Mganga mmoja katika eneo la Diani kusini mwa pwani kule katika kaunti ya Kwale amepata faida kubwa kutokana na kazi yake baada ya kuamua kuwaganga watalii. Mzee huyo ambaye anayeishi kijiji cha Mwamanga amewahudumia watalii wanane katika muda wa wiki moja pekee. Vilevile yasemekana kuwa yeye huwauzia dawa ya mapenzi inayowafanya kumiminika kwake kwa wingi. Agnes Penda na taarifa hiyo ya kusisimua.
Ni jambo la kawaida kukutana na watalii wakizuru vijijini katika kaunti ya Kwale, lakini ni suala la kustajabika wanapoonekana kwenye boma hili la mganga Musa Juma, mganga wa kienyeji katika kijiji cha Mwamanga, eneo la Diani. Juma anasifika hapa kwa kuwakaribisha watalii, sio kwa ukarimu wake, bali kwa matibabu ya uganga. Wanasema ndiye daktari wao.
Last village we were with a medicine man, the bush doctor. He is very, very funny.
Ni mganga wa kienyeji aliyejigamba kutibu masuala mbalimbali yanayowakumba watalii.
The medicine doctor, he's very friendly and they show us many, many things who are, when you are hurt, then you can do this and get him better.
Wiki moja kama 10, 6, 8, alafu kisha wanakuja kama mmoja mmoja hivi, kwa sababu wanategemea wale wenyewe wanaotaka kuja huku.
Kila wiki hakosi wageni ambao hukanjwa na matibabu. Anasema linalowavutia zaidi hapa ni dawa spesheli ya mapenzi.
Baadhi waliokuja kwenye mashine huwa ni waume, na wako wanawake pia nao huwa wana maradhi ya kuwa wanataka waume hawapati. Iko dawa yake, akijipaka huwa anapata mume tena yule mzuri.
Mikononi mwake ni kalenda hii maalum iliyo na picha za wageni wazungu waliowahi kumtembelea. Mganga huyu wa kienyeji alianza kazi yake alipokuwa na umri wa miaka 12. Biashara yake hunoga wakati watalii wanapokuwa wengi katika ufuo wa Diani.
Photo.
Agnes Penda, KTN Leo.